Hii ni breaking news, wanted for murder. Sikia hicho ni DCI wameandika. The Directorate of Criminal Investigation request Philip Nahashon Aroko to surrender immediately to the nearest police station. He's a person of interest in the ongoing investigation into the brutal murder of Honorable Charles Ong'ondo Were. Compliance with this request is mandatory. Nasikia hiyo?
Mhm.
We also appeal to anyone with information regarding his whereabouts to contact the nearest station or use toll free. So huyu Aroko kasko wrong ndiye alikuwa na run against Iraya. Yes, I think yeye ndiye alikuwa amerun against Iraya.
Oh, ni
Oh.
So yeah, of course yeye ndiye angekuwa the first suspect. Alafu so unajua hivyo haimaanishi ati yeye ndio lazima akuwa ameifanya, but alikuwa amerun.
Yeah.
Walikuwa maadui eh.
Yes. So Iraya imeambiwa ireport. So mnachekiaje?
Okay.
Well,
As vile tulisema, the fact that it's ni mtu wao, of course they are using all instruments of power at their disposal. Niko sure like watu wako DCI ni prosecution, eh?
Yes.
Yeah, prosecution saa hii ilali cho. Hailali. Unajua sasa alafu ODM unajua ni chama ya broad based.
Yes.
So pia I don't think Ruto anataka affiliates wake waanze kusumbuliwa.
Washaanza kubonga mbaya. Si ulisikia vile Wanga alisema?
Yeah.
Alisema hawatakubali hizo assassinations. Kwa members wa ODM. Kashaanza kunuka mtu wangu. Lakini kwa hiyo story ya Aroko you guy, mbona Madesai na hakuna campaign? Unajua sielewi. As in kama kungekuwa kuna kitu bishania saa hii inge make sense. Lakini saa hii anyway, wacha makarao wafanye investigation yao but
Yes, so hii raya I think kulikuwa hata na article jo hapa nimetry kuifungua but ni kama Nation wanadai do. But kuonea article ya Nation iko nasema ati tayari manini zishaanza. Washaanza kukampeni hiyo kiti jo. Aroko pia najua hapo fai kukampeni. Although Kenya kitu moja lazima ujue, raya zitafinywa, zita confess. Yeah, so kitu kama hii.
Kama wamewabamba lazima watajua nani ndiye alipanga.
Yeah. Lakini unaweza patana huyu msee, unajua ukifinywa vizuri to the same way unasema ya Mkorino.
Kwa ile raha ya Mkorino.
Unaweza finywa uko tu pale, Aroko ndiye aliniambia ni.
Aroko.
Yeah, so yeah, but so hiyo raya iko wanted. Aroko mwenyewe ukimcheki unacheki ni raya inajijua, cause hizi raya the fact zilikuwa na do like 4800 nini, inamaanisha ni raya zilikuwa zimechotewa na mtu. So of course one of the aspirants had to be looked at, unajua. But more than that, hii raya ilikuwa na enough enemies. So inaweza kuwa hata si moja wa the aspirants. Uchikale kabuda kamjaka, Mungu alaze peponi mwake vile zile anataka. Unajua ile roho mwake vile kalikuwa kamejaa mbaya.
Yes.
Nilicheka alisema akajali kana anaenda heaven ama hell.
Mcheki buda. Yeah. Akakuwa kanajali. Hii raya ilikuwa imevuruga kijiji kabisa.
Inakumbuka Kasipul huko jo, hizo raya zimeteseka because hawajai kuwa tu bila mashida.
Yeah.
Hiyo area you guy.
Niko nasikia kuna raya amekuja na yeye kaniambia nani brother yake alikuwa student hizo sides, ni student hizo sides. Hiyo ni county gani hiyo? Kasipul.
Kasipul. Ni Homa Bay.
Si ni Homa Bay ya.
Si hakuna vile Gladys Wanga alikuwa amelia mbaya.
Yeah.
So hiyo ni ujaka, lazima.
Yeah, alikuwa anasema huko duka zilikuwa zinafungwa mapema tu. Yeah, because of levels of insecurity.
Yes, security. Yes.
Yeah, akahamia Siaya, the same thing.
Homa Bay.
Ya ujakani kana kuwaga serious, you guy.
Yeah.
You guy ikikuwa
Alikuwa ananiambia
Wasini ile wizi ya mapanga ile.
cheki ikikuja to crime, the foreskin misleads the mind.
ati kuna time
You guys kudanganya.
Walai.
Yeah.
Ujakani? Kwanza place kama nini inaitwa Kisumu pia.
Of late. Yes.
Kisumu inakuwa hapo ile ngome kana jina ya beti ni yani ya hiyo ni beti na fang.
Beti.
Fang.
Fang.
Unacheza jo. Crime iko hiyo level ni a whole other level. And that's why like raya za ODM jam na mimi. Kuzungumza like ile kitu Raila usema na represent haikuwagi kwa ground. Unajua Wajako upenda sana kujichocha na term fulani Luo pins. Shuka nilikuwa hapa na boy fulani anaitwa nani huyu boy? Damn, jina yake imenipotelea. Anaitwa Okelo. Okelo anakuwa kama side za inaitwa nini hicho? Ma side za Scotland. Hata Okelo alikuja bearing gifts. You guy, ile gift yako Okelo alikuwa check kwa wapi jo? Hata umeisahau jo.
Iko.
So Okelo alikuwa ananichanua juu ya vitu happen nini?
Okelo, thank you very much Okelo. That you watch Okelo. That you watch Okelo.
Unajua ti ukiwa Ukiwa Scotland, you get from 0 to 22 years, public transport ni free jo.
Wewe. Mm. Mm. Mm.
Hey, wow.
Cheki jo, Kelo alikuja alileta hii raya mbota jo.
Mm.
Wow.
Mm. Monday, Thursday, Tuesday, Wednesday. Hilfiger.
So sikia, 0 to 22 public transport ni free, si ndio?
Yeah.
Alafu 22 the 60 to mpaka skuta dedi, public transport ni free. Yes, hiyo ni Scotland. Apart from that, ati ukishaget kama unaishi kwa keja za kanjo, unaingiaga alafu wanakama wanadu a whole makeover. Utaletewa fridge mpya, uletewe washing machine mpya, uletewe nini mpya, alafu zingine mzee zitolewe. Alafu ati stima, kustima kuna kwa mpaka na tokens huko. Hawezi finyiwa, hawezi zimiwa tokens past 5 p.m. 'cause Scotland unyeshaga full time. So kunaweza nyesha alafu ubaki umefreeze kwa keja.
Mm.
Wacheki. That's so ukiniambia nyinyi ni Luopeans na nikienda pale ni corruption, ni bullshit. The only thing, kuna time moja nilisemaga hivi, the only thing wajaka ushare na Luo na Europeans ni foreskin peke yake. Inaishia hapo. Hakuna kitu yote ingine. You get pale jo Europe uraniwa kaa Europe. That's why malida wa Europe wakikaa chini na Trump au chukua gani fala. Uchiki wanamwangalia chini kwa ingamwe inarun US. Like US ingekuwa inaraniwa vile ma Europeans run Europe, US ingekuwa even higher than level iko. Alafu sasa hiyo nyinyi mnajiita hivyo, kuna crime, kuna raya kaa hii, cheki the first suspect ni the other MP. Wacheki vile, cheki place kama Japan. Japan cheki hadi vile elections huhandoliwa ni Ian versus Mwafrika. Mimi ndo na count votes za hii raya.
Mm.
Naambia, hii area Ian ndio umepata 20 votes. Alafu Ian Nicola, hii area yangu umepata 60 votes. Cheki honest hivyo. Sisi uache Ruto account votes za 2027, you guy.
You guy. Hata si kuacha, you guy.
Sema no votes.
Itakuwa 96%.
You guy, hata si kuacha. Stima zipotee tukose kuona for 5 minutes.
Yeah.
Ah, inakuwa ni shida.
Yeah. So akabuda yuko wanted and yeah, is the seat worth it?
Mm.
Alafu jo Rapcha iko na watch car yako jo.
Hmm?
You guy jo, you watch.
You guy.
Ampigilia Hilfiger.
You guy, I'm the new Murkomen.
Hilne.
I'm the new Murkomen watch guy.
Sikia hiyo jo.
I'm the new Murkomen, my people.
To
Yeah. So yeah, anaitwa Okelo.
By the way, thank you very much. Umesema msi anaitwaje? Thank you very much.
Yeah.
Inaitwa Hilfiger.
Yeah.
Mm.
Okelo Gift.
Mm-hmm.
Okelo.
Mm.
Okelo ameleta.
Okelo Kelo gift. Mm.
Okelo ameleta gift jo.
Mm.
But tukimalizia, I think tumalizia na story za Iraya. Kuna Iraya iko ina trend on Twitter. Iko Nini. So kwa majuna unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, because LemFi ukupatiaga the best exchange rates. Na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day. Hiyo ni close to around 1 million shillings. Ama $16,000 in one week. Hiyo ni around 2 million shillings. Ama $32,000 in one month. Hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, because Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.